Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa KTV. Na leo tarehe 11 Machi mwaka 2023, kijana mzaliwa wa Uvira Simba Dudu anayeishi huko Lubumbashi amewasili jijini Uvira. Watu wa Uvira wamempokea kwa shangwe na vigelegele pamoja na nderemo, huku bendera za chama cha Ensemble yake Moise Katumbi aliyekuwa mbunge muhula uliopita. Polisi na security na Fondation Simba Dudu wamekuja kumpokea kutoka kwenye boda hadi pale ambapo alienda kuchukulia kadi. Nia iliyomleta huku, amekuja kuchukua kadi ya uchaguzi jijini Uvira.
Mesdames et messieurs, ce produit est très efficace pour toutes les maladies cutanées. Approchez, approchez, tunakukaribisha ili upokee uponyaji pamoja na Savon Rapide Pomade Rapide. Tunakuja kwa kishindo, Savon Rapide number one. Okay, Savon Rapide tunakuja tena kwa kishindo hapa mjini Uvira. Tunatokea Butembo, Goma, Bukavu.
Oi. Wewe unachelewa kuya. Ah. Nani? Kuya mbio, kuya sasa. Sawa sawa. Aseko mnjia si anapatia kaele. Ndio ule. Nipatika njia pale, nipatika njia tu tena. Mnipeka njia tena baba.
Kamera yako unaweza filmia kwa pia photo. Msumbua sana moyo. Niko na kwa kamera moyo sema ninaangalia kule.
Abataingia wote wote wanabakia hapa wote hapa hapa wote ni mwisho hapa. Tena naye. Tena naye. Karibu kwa. Karibu kwa.
Unaweza image ya gisi ule kuna mwandikia kule na nje kwa pesa.
Vous êtes à Uvira. On aimerait savoir pourquoi avez-vous choisi de venir vous faire enrôler ici à Uvira, parce que vous venez de Lubumbashi, vous arrivez ici à Uvira.
Premièrement, je dis d'abord merci à toute la population d'Uvira parce qu'ils ont laissé toutes leurs préoccupations, ils m'ont accompagné jusqu'ici. Deuxièmement, je suis venu ici parce que je suis le fils d'Uvira. Sans nous, je ne sais pas s'il peut y avoir le changement.
Et les constants pour vous par rapport au processus électoral dont l'enrôlement actuel, que dites-vous de ça? Un appel à la population.
On voit il y a vraiment plusieurs personnes qui ne sont pas encore enrôlées. On va demander à notre fédération qui puisse aller au niveau d'antenne de la CENI d'Uvira, de demander si la CENI peut nous aider à prolonger un peu le délai pour que tout le monde puisse Remplir son devoir physique, civique.
Et juste là, vous dites que la population doit voter utile. Pourquoi ça?
Utile, premièrement, je suis jeune et je demande à la jeunesse cette fois-ci de voter utile.
Wow. Avez-vous quelques ambitions politiques?
Alors, je pense que je suis à la CENI, il y a quelques questions qui ne sont pas. Watu wa kadi unakuwa kama business, kama kitu, yani sio kama tena nani droit ya mtu. Sasa tutaomba hivi, tunaona ya kwamba watu ni wengi sana na mashini zinakuwa chache, sijui kisi gani walikuwa walipangilia mamashini za huku. Tutaomba wakubwa zetu wa chama kama wanaweza enda kuseni kuomba kama wanaweza kuongeza muda kwa ajili wakongomani wote wapate gisi watafanya nini, watachagua na uchaguzi wa hivi kwa ajili ya vote utile kwa mabadiliko, na wakivote mbaya wataona tena vile vile shida itaendelea. Sasa tutaomba watu wote, wananchi wote, kwa mara hii tujikaze, tuvote utile kwa ajili ya mabadiliko, na sio mtu mwingine ataleta wa mabadiliko, ni sisi wenyewe. Kwa gisi gani tutavote? Tutaomba kabisa watu wote leo wavote vizuri.
Mnaposema ensemble kule watu wanajibia jibia, inataka kumaanisha nini? Inasema nini hiyo slogan yenu?
Inasema yani tuko pamoja, yani kila kitu tutaweza pamoja, na tukiwa pamoja tutaweza kuwa Moise Katumbi awe rais 2023, na yani tuko pamoja ensemble, tutanenepa pamoja tena ensemble, na tutawahi tutabadilisha vitu tena ensemble.
Na kwa kumalizia, vipi kumuhusu kiongozi Moise Katumbi, anaendeleaje?
Anaendelea salama, atagombea na ameshagombea na amekuwa na message fupi ya kuambia watu wa Uvira, anatosha sana shukurani kwa ajili gisi gani wanampenda sana, kwa ajili tunaona Uvira nzima inampenda Moise Katumbi Chapwe, na inaomba wananchi wote waache madistraction, sisi wote twende tu remplir devoir yetu ya kwenda kuchagua, kwa ajili kuchagua ni lazima mtu achague, kila mkongomani afanye kama mimi, naye aje ajienrôle, na isitoshi vile vile akimaliza kujienrôler ile siku ya enrôlement tutaomba watu wote wale wa observateur wote wabaki pale kwenye hizo mabureau de vote, na tutaomba wa vijana wote wa Uvira nzima wabaki pale mpaka saa majibu itatoka. Njo message ambayo walitupatia.
Simba Dudu Fiston, tunakushukuru kwa muda wako.
Haya, asante sana.